Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo tunakuja na faida ingine, dua ya kuondosha ufakiri na umaskini, kupata riziki kwa wepesi. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kutaka kuondosha ufakiri basi asome Surat Fatiha na Ikhlas kila siku, Mwenyezi Mungu atamuondoshea ufakiri. Pia imepokewa hadithi nyingine katika kuondosha umaskini na ufakiri, mtu asome Surat Fatiha kila baada ya swala ya insha, maana swala ya saa 2, na asome Fatiha, Surat Fatiha mara 28. Mwenyezi Mungu atamuondoshea umaskini. Nadhani nimeeleweka hapo. Utasoma Surat Fatiha mara 28 kila baada ya swala ya insha, maana saa 2, ukiwa na nia yako kabisa. Tukihamia katika dua ingine. Naam, tukiingia katika dua ingine, dua yetu ingine ni hii, dua ya kumsomea mtu mwenye jini. Dua ya kumsomea mtu mwenye jini. Ikiwa mtu ana jini na unataka kumtibu, unatakiwa ujitie uzu, kisha utie nia usome swalatu ala nabii, suratu ala nabii 100, umsomee mgonjwa Surat Fatiha 7, Surat Ikhlas 7, Surat Zilzala 7 na Ayat Kursiyu 7. Kisha utamalizia kusoma swalatu an-nabia 7. Ikiwa unamsomea mgonjwa kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, huyo jini ataondoka na mgonjwa atapona insha Allah kwa uwezo wa Allah subhana wa ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, naona kwa leo tuishie hapa kwa machache niliyokuwa nayo. Insha Allah, Mungu akipenda tutaleta mwendelezo mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.